Basi ningelitaka tuingie katika neno la Bwana. Kitabu ni Kutoka sura ya 4, tunapoanza mwezi huu, mwezi wa pili mwaka wa 2022. This is 222. Tunashukuru Mungu ya kwamba baraka zake Mungu ziko juu yetu tunapoingia mwezi huu wa pili by the grace of God, na tunashukuru Bwana. Na katika siku ya leo ningelitaka, tumekuwa katika mwezi wa Januari tukizungumza mambo mengi juu ya utangulizi wa mwaka, na leo tunapoingia mwezi wa Februari nataka kuleta ujumbe kwako ambao Bwana amenituma nalo, ya kwamba katika assignment zako za mwaka wa 2022 kuna kitu ambacho Mungu ametia kwa mikono yako. I want you to hear this, ya kwamba there is something in your hand, ya kwamba Mungu kuna kitu ametia katika mikono yako cha kuweza kufanya kile ambacho anataka ufanye mwaka wa 2022. Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa ni nyoka. Musa akakimbia. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusandiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa unaukoma, amekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Utia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudi hali ya mwili wake. Basi itakuwa wasiposandiki wala kusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. In Jesus name. Mwaka huu msikilizaji wangu, tunapoanza 2022, hii ni mwezi wa Februari, na Mungu amenituma ni kuambia ya kwamba kuna assignment ama kazi ambayo Mungu aliyokupatia ya kufanya mwaka wa 2022. Hauendi mikono mitupu, hauko mikono mitupu, maana kila mmoja wetu kuna vitu ambavyo tunastahili kufanya mwaka wa 2022. Nisikie vizuri msikilizaji, ya kwamba Mungu hajaona ikiwa ni bahati mbaya ya kwamba wewe umeingia mwaka wa 2022. Haijastua Mungu ya kwamba leo ni Februari 2022. Kulingana na kalenda ya Mungu ni kwamba ulistahili kuishi mwaka huu, ulistahili kuona mwezi huu, kwa sababu kuna kazi yako ya kufanya. Nasema kuna kazi yako ya kufanya. Wewe baba, kuna kazi yako ya kufanya. Mama, kuna kazi yako ya kufanya. Kijana, kuna kazi yako ya kufanya mwaka wa 2022. Maana maandiko inasema ya kwamba we are God's workmanship. Tumetengenezwa na Mungu tukaletwa hapa duniani ili kwamba tukaweze kuzitenda kazi njema ambazo zinamtukuza Mungu wa mbinguni. Na leo nataka msikilizaji wangu tuelewe ya kwamba kuna kazi njema ambayo Mungu amekuita ukaweze kuzifanya mwaka wa 2022, na maombi yangu ni kwamba hiyo kazi njema itakuja kukamilika katika jina la Yesu Kristo. Ndoto zako na maono yako na mambo ambayo Mungu ametia katika mikono yako, mzazi, mambo ya kusomesha mtoto msichana, mambo ya kuishi maisha matakatifu, ndugu yangu, mambo ya kukaa katika maisha ambayo yanalitukuza jina lake Mungu. You have an assignment, na ni vizuri kuelewa assignment yako, kwa sababu unapoelewa assignment yako ndipo unajua ni silaha gani, ni mbinu gani nitaitumia. Kuna watu wako na assignment leo katika nyumba ya Mungu. Wengine ni watumishi wa Mungu, ni wachungaji. Wengine wenu mmeitwa kusaidia wachungaji ili kwamba kazi ya Mungu ikaweze kudhibitika. Nataka niseme na wewe ya kwamba una kazi ya kufanya 2022. You have an assignment to accomplish in 2022. Na kuna vitu ambavyo havitafanyika ovyo ovyo. Kuna vitu zitalazimishwa kufanyika. Kuna Mabadiliko italazimishwa kufanyika. Kuna vyeo vitalazimishwa juu ya watu. Kuna watu lazima watatoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine. You have work to do. Kuna assignment yako ambayo lazima utaitekeleza mwaka wa 2022. Mzee, kuna kazi ukiondokea itakuwa ni hasara katika ufalme wa Mungu na itakuwa ni hasara kwa maisha yako, kwa sababu Mungu ubariki watu when they are on their assignment. God meets people at their assignment. God will meet you. Kama Mungu amekuita kuwa shemanzi, Mungu amekuita kuwa mwombezi, Mungu amekuita kuimba praise and worship, God will meet you at your working place. Hakuna mtu hulipwa kwa kazi ambayo hakufanya. Hakuna mtu hulipwa kwa kazi ambayo hakufanya. Nimesema kule kanisani ya kwamba mwaka wa 2022 si mwaka tu wa kuja ukisema, "Pastor, mimi nimekuja kuombewa." What is your part? Ni mwaka ambao ninasema ya kwamba we must mature, we must grow up. Tuondoke katika viwango ambavyo ni vya kutegemea na tuingie viwango vya kutegemewa. Tuondoke viwango za kutegemea na tuingie viwango za kutegemewa. I believe the church needs to be stronger. Kama kuna wakati ambao kanisa linahitaji kuwa na nguvu ni wakati huu. Kumbuka ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ni kazi yetu tuombe, ni kazi yetu tuombee viongozi. Wakati huu viongozi wako busy, wengi wako busy kwa kampeni, wengi wako busy wakiunda vyama zao za kisiasa, wengi wako busy wakitengeneza njia ya kutawala, which is okay, kwa sababu hiyo ndiyo hali ya siasa. Lakini wewe mtu wa Mungu, wewe uliye kanisani, kazi yetu nasi ni gani? Wanasiasa wakifanya kazi yao, wapendwa, lazima kanisa tufanye kazi yetu. Lazima tuinuke tuombe, lazima tumwambie Jehova, have mercy on our nation. Oh, in your wrath remember mercy. Lazima tuinuke tumwambie Bwana, it is our time God. Also we kneel down na tutubu dhambi za taifa letu, tutubu dhambi za viongozi wetu, na tumwambie Bwana, ikumbuke taifa la Kenya, likumbuke taifa la Kenya, maana kuna assignment ambayo umepewa, kuna kazi lazima ifanyike kama Kenya itaendelea mbele. Kuna kazi lazima ifanyike, viongozi lazima wainuke ili kwamba waweze kuongoza, na sisi kanisa lazima tufanye kazi yetu, lazima tusimame kwa maombi, lazima tusimame na viongozi wetu, lazima tumwambie Bwana tunakuhitaji, right from our county kwenda kwa taifa letu, even to our wards and to every constituency. Tumwambie Jehova tunakuhitaji. Nataka kusema siku ya leo, you have an assignment, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni kanisani, iwe ni kwa taifa, you have an assignment. Mungu anatokea Musa akampatia assignment, akamwambia Musa, ninataka urudi kwa Farao. Kumbuka ile mboma ya Farao, kule ndiyo Musa amelelewa akiwa mtoto. Musa anajua Farao ni nani. Farao was not just a man. Farao alikuwa anaabudiwa kama Mungu kule Misri, walikuwa wanamwabudu Farao na Musa anajua Farao ni nani. Musa amekuzwa katika ile nyumba ya Farao. Mungu anamwambia Musa, sasa wewe rudi kwa Farao na umwambie Farao enough is enough, awaachilie watu wangu ili kwamba waende wakaniabudu. Musa anajua Farao, anaangalia assignment hii, anauliza Mungu, hii itawezekana namna gani? I know who Farao is. This is a God. This is not a normal human being. Huyu ni mtu ambaye anaabudiwa kule Misri. Mimi ni nani unanituma nirudi kwake ya kwamba nikamwambie aachilie watu wako waende? Musa ana historia, anaangalia 40 years ago alijaribu kukomboa Israeli kwa mikono yake, akaua Misri na ikajulikana ameua mtu, halafu akatoroka.
Musa anauliza Mungu, itakuwa namna gani? Kuna mtu ananisikia leo, najua kuna kazi iko mbele yako, kuna assignment mzee wa kanisa Mungu amekupatia mwaka huu ya kwamba usimamie pesa za ujenzi, mpaka unauliza God, itakuwa namna gani? Wengine walipopewa kazi kama hii hawakuweza, mpaka miradi ikakwama. Who am I? Kuna mwingine Mungu amemzungumzia ya kwamba mwaka huu taito yako inabadilika, unaenda kuwa kiongozi, umepewa cheo kikubwa ndani ya ndoto na maono yako, halafu unauliza who am I, nitaweza namna gani? Nataka nikukumbushe msikilizaji wangu ya kwamba katika Biblia tunayoisoma watu wengi waliopewa kazi na Mungu walijiangalia wakauliza, mimi ni nani? Jeremiah anaambiwa enda ukatabiri na uambie Israeli hivi na hivi. Jeremiah anauliza Mungu, mimi ni nani? Mimi ni mtoto mdogo, mambo haya sitayaweza. Nataka uelewe msikilizaji ya kwamba God does not call the qualified, but he qualifies the called. Wakati Mungu amekuita, he will work on you. That is why hata katika wokovu we have a process of sanctification. Tunaokoka siku moja, siku ya kusema nimeokoka ni moja, lakini ili kwamba niwe kile Mungu anataka niwe, it is a process. Na nataka uelewe ya kwamba hata katika assignment yako, kazi ambayo Mungu amekuita, hajakuita kwa sababu unaweza, anakuita kwa sababu atakuwezesha. Hajakuita kwa sababu unaweza kwa nguvu zako, anakuita kwa sababu atakuwezesha kwa nguvu zako. Nataka uelewe msikilizaji wangu ya kwamba our God ni yule ambaye huita Gideon akiwa kwenye pango amejificha, anamwambia Gideon, you are a mighty man of valor, kwa sababu ndani yako Gideon kuna kitu kiko ndani yako, wewe haujakiona, wewe haukijui, lakini mimi ninakijua. Kuna kitu Mungu ameweka kwako. Musa anabishana na Mungu, anamuuliza God, ninarudi kwa Farao nikiwa nani? Mimi ni mwanadamu tu, mimi ni nani? After all, angalia, mimi ni mfugaji huku, nimejificha huku kwa Midiani kwa sababu kule sio kuzuri, wananitafuta waniue. Mungu akamwambia Musa, ninakutuma Musa, enda kwa Farao na umwambie Farao, wachilia watu wangu waende wakaniabudu. Ni assignment gani Mungu amekupatia wewe leo? Unasema hapana, mimi sitaweza. Mimi mwaka huu ni mgumu sana, hata sijui watoto wangu watasoma namna gani, hata sijui jamii yangu itaishi namna gani, hata sijui biashara hii nitaifanya namna gani. Kuna nasikia leo nizungumze kwa sababu ya kanisa la Bwana ambalo kuna watu Mungu amewaita, amewapatia specific assignment. Mulitolewa unabii and you have a specific assignment over a certain church, na mnajua kwa hakika mwaka huu tunastahili kujengea Mungu. Unauliza, but who are we? Pesa itatoka wapi? Mwingine Mungu amekupatia a personal assignment, unauliza itakuwa namna gani? Si wewe wa kwanza, nimetumwa nikuambia ya kwamba there is something in your hand. Mungu hajakutuma bure, Mungu hajakuachilia bure, kuna kitu mikononi mwako. Mungu anauliza Musa, what is that in your hand? Musa anamwambia Mungu, hii ni fimbo tu na nimekaa nayo huku jangwani miaka mingi. This is just but a stick, oh God. Mungu akamwambia Moses, irushe chini, wewe ni fimbo tu umebeba. Kuna mtu anaangalia anasema, hapana pasta, mimi sina chochote, mimi sina kitu. Kuna mama mmoja aliulizwa na nabii wa Bwana, what do you have? Akasema, kwa nyumba yangu niko tu na unga kidogo ambayo tunaenda kula na kunywa mtoto wangu alafu tufe. Akaambiwa hapana, haukufi, nimetumwa nikutangazie, Mungu atatumia kile ulicho nacho. Kuna mmoja ambaye Daudi kile alikuwa nacho ni mawe kwa mikono yake. Haleluya! Oh, Musa alikuwa na fimbo, Daudi alikuwa na mawe, Esther alikuwa na urembo, ye alikuwa ni mtu ambaye hata ni mateka.
Lakini Mungu amembariki with a beauty. There is something in your hand and I want you to look around, maana kuna mtu aliyebarikiwa na masomo, lakini mwingine amebarikiwa na ujuzi wa biashara. There is something in your hand. Mmoja amebarikiwa anaweza kuomba hata masaa 5, kumbe kanisani kuna mwingine naye amebarikiwa na mali na fedha, anaweza kumtolea Mungu. I say there is something in your hand. Mungu hajakuachilia 2022 utembee mikono mitupu. Kuna kitu mikononi mwako na ulichokibeba ndicho Mungu atatumia. Sema amen. Shetani aliiba macho ya Bartimayo, lakini akasahau kuiba sauti yake. Kumbe Bartimayo ako na sauti ya kutumia kurejesha macho yake. Ninasema kuna kitu ambacho umebeba. You are not a nobody, you are a somebody in the making. Kuna safari ambayo mnatembea na Jehova. Mwaka wa 2022 Mungu anauliza Musa, what is that that is in your hand? Mungu akamwambia Musa, hebu angusha hiyo fimbo chini. Maandiko inaniambia ya kwamba Musa alipoangusha fimbo ikafanyika nyoka. Musa alianza kutoroka. Musa alianza kukimbia fimbo yake mwenyewe. Musa akaanza kuitoroka. Ameishi na hii fimbo hapa hapa tu. Kumbe kuna siku inaweza fika hata Musa aogope fimbo yake mwenyewe. Kuna mtu Mungu anazungumzia leo. Kuna vitu ambazo uko nazo ndani yako, kuna potential Mungu ameweka ndani yako. Wakati utaiachilia kwa Mungu, hata wewe mwenyewe hautaamini ni wewe. Wakati ambapo Musa aliachilia fimbo kwa Jehova, ilifanyika nyoka. Musa akaanza kutoroka. Mungu anamwambia Moses, usitoroke hii, maana this is your divine connection. Fimbo hii haitakuwa yako tena, fimbo hii inakuwa ni fimbo ya Jehova. Unapoishika Musa, watu wanaona ni fimbo, lakini ni fimbo yangu, ni uwepo wangu ambao umeshikilia Moses. Kuna mtu ambaye Mungu amekupatia njia ya kubeba uwepo wake. Kuna mtu ambaye Mungu amekupatia nafasi ya kubeba uwepo wake. Mungu anamwambia Musa, ikiwa mikononi mwako ni fimbo, ikiwa mikononi mwangu ni ishara kwa Farao. Oh, kuna vitu ambavyo leo unapoviachilia na maisha yako, unapoiachilia mikononi mwako Jehova, watu wameishi kuona kijana tu, watu wameishi kuona mzee tu, lakini nakutabiria 2022 kilicho mikononi mwako Mungu anakichukua, Mungu anakigeuza kikawa ni fimbo ya miujiza. Watu watasema huyu sio yule Musa, huyu ni Musa wa miujiza. Aliondoka kwa Farao akiwa mtu wa kutoroka, anarudi kwa Farao akiwa as a god. Maana Mungu alimwambia Moses, nitakufanya Mungu kwa Farao, kwa sababu Farao ni Mungu na mimi nitakufanya kuwa Mungu. I am coming to tell you today that God is making you equal to the assignment that he has given unto you. What am I saying? Mungu anakufanya equal to the challenges that are ahead of you. God is making you equal. Hata Biblia inasema ya kwamba hatutawahi kujaribiwa zaidi ya yale tutakayoyaweza. Na kuambia msikilizaji wangu siku ya leo, hatutawahi kujaribiwa zaidi ya yale tunayoyaweza. Watu wanaweza kukuangalia waone kama hautaweza, wengine wamekuangalia wakakudharau, lakini ni kwa sababu hawajajua God is making you equal to the assignment that he has given you for 2022. Nasema siku ya leo, hata Musa alipoambia Mungu ya kwamba kabisa mimi sitaweza, Mungu alituma Aaron akamwambia Moses, enda ukutane na ndugu yako Aaron. Na ombi langu moja mwaka wa 2022 ni kwamba may God connect you with the right people. Hata mimi najiombea na wewe msikilizaji na kuombea ukutane na watu wanaofaa kwa maisha yako because of the assignment that you have for 2022.
Na watu ambao lazima Mungu awaondoe kwa njia yako, kwa sababu they won't derail the assignment of God. They won't derail the process of God in your life. Mungu akamwambia Moses, nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Ninasikia mtu hapa ambaye Mungu anainua viwango, maana Petro walipokuwa wakitembea na Yesu, Petro alikuwa anaitwa Simon, yani Erinda, ile ambayo ni dhaifu dhaifu. Yesu anaangalia ndani ya Peter akaona a rock, akamwambia from today you are no longer be called Simon but I call you Peter, yani a rock. Kuna vitu ndani yako msikilizaji wangu ambavyo watu wanaangalia wanaona a Simon, but God looking at you, he can see a rock. I pray may that rock in you manifest. May the Peter in you manifest. May the Peter in you come forth in February 2022. May people know you in a way they never knew you before. Naomba hiyo njiwe, the rock in you to manifest. Yesu anaambia Petero, kuanzia leo hawatakuita Simioni, kutoka leo utaitwa Petra, yani mwamba. Kuna vitu ndani yako msikilizaji ambavyo mwaka wa 2022 vinapotokelezea watu hawatakuelewa, maana Simon alipokuwa na Yesu alikuwa mwoga, akitishwa anatoroka. Lakini nataka nikuambie kuna siku moja inaitwa siku ya Pentekosta ambayo maandiko inasema Yesu alipoambia wanafunzi wake, mningoje Yerusalema mpaka nitumane kwenu. Maandiko inasema on the day of Pentecost Roho Mtakatifu alishuka. Yule Simioni Petro ambayo watu walizoea ya kwamba ni muoga, maandiko inasema Petro alisimama akasema, sisi sio walevi, hatuko vile mmetuzoea, hatuko vile mmetuona, wala vile mnavyotufikiria. Kuna nguvu zimekuja juu yetu, tumepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna kitu kimekuja ndani yetu kutoa the Petro in us. I come to pray for somebody today ya kwamba leo watu wanakuona ya kwamba ni mawe tu umebeba. Natangaza ya kwamba hiyo mawe isidharauliwe, kwa sababu Goliath alidharau mawe, aliona mawe ya Daudi akasema this is just but a stone. I come to say to you, hata waliona Simon wakasema huyu ni mvua samaki, hawakuwa wanajua this man is rising ili kwamba aweze kuturn the world upside down in the name of the Lord. Naomba Mungu akusaidie msikilizaji, usidharau mawe iliyo kwa mkono wako, usidharau fimbo iliyo kwa mkono wako, usidharau hayo masomo madogo uliyoyasoma, wala usikubali watu waidharau, maana maandiko inasema ya kwamba Paulo anaandikia Timotheo, anamwambia Timothy, don't let the people despise your youth. Usikubali watu wadharau ujana wako. Mzee na kuambia usikubali watu wadharau uzee wako, usikubali watu wadharau ujana wako, usikubali watu wadharau, maana Mungu hakona uwezo wa kutumia mzee wa miaka 100 amfanye kuwa baba wa mataifa. Na pia huyo huyo Jehova hakona uwezo wa kuchukua Bikira Mariamu ambaye hajawahi jua mwanaume na amfanye mama wa Yesu, na kutangazia ya kwamba you have something in your hand. Kuna kitu kwa mikono yako ambacho utakapokitumia mwaka wa 2022 milango yako inaenda kufunguka. Kuna vitu ambavyo lazima ufanye, kuna kuinuka lazima uinuke, kuna kuangaza lazima uangaze, kuna mavumbi lazima ujikungute. Hey, haleluya! Maana wengine wanatembea katika mavumbi ya 2021 mpaka leo unasema, unajua tangu COVID ikuje mimi sijaweza lolote. Mungu amenituma nikuambie, jikungute mavumbi ya 2021, jikungute mavumbi ya 2021 in the mighty name of the Lord. Jikungute mavumbi ya madharau ambayo watu walikudharau wakati ambapo ulijaribu ukafikiria kutukuza Bwana, madharau ikajaa mpaka ukasema mimi sitaendelea. Na kuja nikuambie, jikungute mavumbi ya 2021.
It is time to arise. It is time to shine in the mighty name of the Lord. It is time to put away every shame. Maana huwezi enda mbali ukiwa mtu unayetembea na aibu za kale. Mungu akamwambia Israeli ya kwamba nitakuondolea dhambi na aibu za ujana wako. Oh, glory be to God. Leo nataka mtu aamini ya kwamba nilicho nacho kinatosha kunifungulia njia. Umebarikiwa na uimbaji, utumie. Umebarikiwa na maombi, yatumie. Umebarikiwa na masomo, yatumie. Umebarikiwa na nguvu, itumie. Hey, maana kila mtu amebarikiwa na njia yake mwenyewe. Mtu usiseme ya kwamba siku hizi nasikia kwa mjengo, watu wa mjengo ndio wako na pesa mingi sana. Wewe alafu ukifika saa 5 ushaanza kuzirai kwa sababu ile kazi sio yako. Wachana na watu waliobarikiwa na nguvu wakafanya kazi za nguvu. Wewe ingia katika eneo yako. I am praying, may the goalkeeper stay at the goal. May the striker go to strike. Kila mmoja asimame kwa nafasi yake, maana tulisoma last Sunday ya kwamba there is a race that is marked for you. Kuna mbio ambayo umewekewa wewe ukimbie. Kuna mbio uliowekewa yako ya kukimbia. Jua sheria za mbio yako, jua sheria za nafasi yako, jua mahali pako pa kusimama, kwa sababu Musa hakuambiwa abebe mawe, ni Daudi aliambiwa abebe mawe. Oh, may God help us. Musa alipoona fimbo imekuwa nyoka, alianza kutoroka. Na kuna mtu leo unatoroka from the assignment, unatoroka kutoka kwa kile kitu, kwa ile kazi ambayo Mungu ndio atatumia 2021, 2022 aweze kukupandisha kutoka utukufu mmoja hadi mwingine. Musa anaangalia ile nyoka, hajui ya kwamba from that snake is his promotion. From that snake, that snake that he is calling a snake is the power of God that is coming into a stick. Kuna nguvu za Mungu zinaingia ndani ya ile kijiti, na kutoka ile siku Mungu anamwambia Musa, hebu ingiza mkono wako kwenye kifua chako, ule mkono utakuwa unabeba ile fimbo. Haleluya! Hebu ingiza huo mkono kwenye kifua chako. Maandiko inasema Musa alipoingiza ule mkono kwenye kifua, mkono ukawa wenye ukoma. Mungu akamwambia, hebu urudishe tena, mkono ukawa nomo. Kile Mungu anaambia Musa ni kwamba ndani yako na fimbo unayoibeba kuna nguvu ambazo ninaachilia leo, na kuna mtu nasikia leo, kuna nguvu zinaachiliwa ya kwamba wasipoamini ya kwanza, Mungu anaambia Musa, kama hawataamini ya kwanza wataamini ya pili, kama hawatasandiki ya kwanza wataamini ya pili. Mimi nakuombea double blessing in our church. This is our year of double portion. Na kuombea double portion in the name of the Lord, ya kwamba kama hawataamini ya kwanza wataona ya pili. Mimi sikuombei muujiza moja, na kuombea miujiza ambayo itatendeka mpaka watu waamini ya kwamba we are serving the living God. Hallelujah. Sikuombei jambo moja. Sitarajia kwamba kile Mungu, kuna dada amenipigia simu wiki hii akanipatia ushuhuda wa nguvu tunaenda kuusikia leo, ya kwamba yale Mungu aliyoyatenda. Nataka nikuambie, mimi sikuombei muujiza tu wa Januari, maana unaweza potokelezewa na mmoja, watu wakasema hapana, hii ni vile alibahatika. No, hatupokei moja. The Bible saying this is our season, it is our time for a double portion. Muujiza wa kwanza unafuatwa na wa pili. Wasipoamini wa pili, Mungu alimwambia Musa, utachukua vumbi na kuirusha juu makayaba, wataamini ya tatu, hata ya nne na ya tisa. Ninakuombea msikilizaji ya kwamba whatever is in your hand will cause people to know that there is a God in heaven. Mambo haya yote tunayafanya ili jina la Mungu likatukuzwe. Oh, naamini Mungu ya kwamba mahali ulipo msikilizaji wangu utaonekana. May you arise and shine. Mungu anamwambia Musa, inuka uende kwa Farao huyo ambaye ameogopewa. I want you to go and face him.
Huyo ambaye anaabudiwa, I want you to go and face him. I come to tell you this morning ya kwamba assignment ambayo Mungu anakupatia ni zaidi ya nguvu zako. That is what a vision is. Kama mambo ulio nayo ya kufanya mwaka huu ni yale ambayo unaweza kwa nguvu zako, hiyo ni mawazo, sio maono. Hey, hiyo ni mawazo uko nayo. Lakini wakati maandiko inasema write your vision, write it down, ni mambo ambaye Mungu amekuonyesha, mambo yaliyo zaidi ya uwezo wako, mambo yasiyowezekana kwa nguvu zako. Ndio maana Biblia inasema uyaandike. Biblia inasema yanakili, kwa sababu ni mambo yapitayo fahamu za wanadamu. Usipoyaandika hautayaona, hautayaamini. Mungu akasema kupitia Habakuku, yaandike hayo maono, kwa sababu ni mambo mazito. Kuna mtu leo una mambo makubwa zaidi ya pesa zako, una mambo makubwa zaidi ya mali yako, una mambo makubwa zaidi ya uwezo wako, lakini nasema ya kwamba kuna fimbo ya Mungu. Maana kuanzia ile siku, ile fimbo haikuitwa tena fimbo ya Musa, iliitwa the rod of God, iliitwa fimbo ya Jehova. Leo nimekuja nikuambie msikilizaji, wacha hiyo biashara ianze kuitwa biashara ya Jehova. Wacha hiyo nyumba ijulikane ya kwamba hii ni nyumba ya Jehova. Hapa Mungu anaabudiwa. Maana Petro alivua samaki mpaka akakosa. Asubuhi Yesu akatokelezea akamuuliza, son, what have you been doing here? Petro akamwambia, nimekaa hapa usiku mzima sijapata chochote. Yesu akamwambia, nisaidie na hiyo mashua yako nitumie kidogo. Wakati Yesu aliingia kwa ile mashua, everything turned around. Na kutangazia leo msikilizaji wangu ya kwamba unachostahili kufanya, let that rod become the rod of God. Wacha hiyo maisha yako ijulikane, sio wewe uishie tena, bali ni Kristo aishie ndani yako. Maana Waefeso 3:20 inasema there is a power, kuna nguvu zitendazo kazi ndani yetu, kuna uwezo utendao kazi ndani yetu. Yale wanadamu wanajua ni yaliyo nje, hawajajua kilicho ndani. Farao hakujua ya kwamba huyu Musa kuna Mungu yuko ndani yake, sio yule Musa aliyetoroka, anarudi akiwa Mungu. He is an ambassador, he is a representative of God. Na mimi nakuombea mwezi huu wa Februari, kilicho ndani yako kianze kutokelezea, kilichofichika ndani yako kianze kuonekana in the mighty name of the Lord. Nyimbo ambazo haujaimba zianze kuimbwa in the name of the Lord. Ninaamini kuna ujumbe ambazo hazijahubiriwa zitahubiriwa mwaka huu. Ninaamini kuna maombi haijaombwa itaombwa mwaka huu. Ninaamini kuna watu waliobeba nguvu ndani yao ambazo zinaenda kuachiliwa in the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu ambao maisha yako sio kama ya watu wengine. There is something special in you. Your assignment is great. Na leo nataka nikuombee msikilizaji wangu ya kwamba assignment ya Mungu, sisemi mawazo yako. Mawazo yako unaona hapo tu mahali huko. Ninasema juu ya assignment ya Mungu. Huyu anayetokea Paul anamwambia Paulo, ninakutuma kwa mataifa. Haikuwa imehubiriwa. Paulo, nimekutuma kwa mataifa. Paulo, nakutuma kwa mataifa, enda ukayaambie mataifa ya kwamba wokovu umekuja kwao. Paulo anashindwa, how do I go to the Gentiles? Mungu anamwambia, I am the one that has chosen you, Paul. Ni mimi nimekuchagua, ni mkono wangu uko juu yako. It shall become possible in the mighty name of Jesus. Itawezekana msikilizaji, na kuambia ya kwamba itawezekana katika jina la Yesu Kristo. And I want you to write somewhere leo na useme, my 2022 assignment shall be completed in Jesus name. My 2022 assignment shall be completed In the mighty name of Jesus Christ. My 2022 assignment shall be accomplished in the mighty name of the Lord. Kwa sababu kuna kitu nimebeba, kuna kitu nimebeba. Mtu akikuuliza haya mambo makubwa unazungumza itawezekana namna gani? Unamwambia kuna kitu nimebeba, kuna Mungu ndani yangu, kuna mkono wa Bwana ulio juu yangu, maana Mungu anaweza. Mungu anatembea na watu wake, mkono wake ukiwa juu ya maisha yako, you shall finish your assignment in the mighty name of the Lord. There is something in your heart. Nataka nimalizie hapa. Israeli ni taifa ndogo sana, lakini Mungu alimwambia Joshua, ukiweka hili neno ndani yako, hakuna mtu ataweza kusimama mbele zako afaulu. Natangaza katika mitambo ya Central FM ya kwamba kila mmoja aliye upande wa Mungu 2022, hakuna mmoja ataweza kusimama kinyume chako na afaulu in the mighty name of the Lord. Kila mmoja ambaye anatembea na Jehova, it doesn't matter what you are about to do. Wachawi na washirikina na waganga tumepewa mamlaka juu yao, hawataweza kufaulu. Kanisa linalomwabudu Mungu wa mbinguni, pepo za kuzimu na majini haitaweza kufanikiwa kinyume nasi. Yesu alisema, ninalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitawahi kuishinda. Natangaza katika mitambo hii ya kwamba kilicho kwa mikono yako ndicho utakachokitumia katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu Mungu anaachilia kwako leo. As I pray right now, kuna kitu Mungu anaachilia kwako ninapoomba saa hizi tu. There is something, kuna kitu Mungu anaachilia kwa mikono ya mtu. Kuna mtu milango ya masomo inafunguka, ikifunguka kimbia hiyo college in the name of the Lord. Kuna mtu Mungu anatumana, kuna kibali Mungu anaachilia kwako katika jina la Yesu Kristo. Usidharau hiyo mawe msikilizaji umebeba, usidharau hiyo mawe, usidharau hiyo kiosk unayo siku ya leo. Hey, mwanaume usidharau hiyo pikipiki uko nayo leo, hapo ndio mwanzo wa Mungu. Usidharau hiyo kazi ndogo unaifanya leo, ni mwanzo tu. We are going far in the name of Jesus. Usidharau hiyo nyumba ndogo unakaa leo. Biblia inasema do not despise the days of your small beginnings. Usidharau hizo sukuma unauza leo. Hey, mama, usidharau hizo nyanya unauza leo. Usidharau hiyo duka ndogo ulio nayo. Usidharau huo mlango mmoja Mungu amefungua leo. Hiyo ni fimbo Mungu ameweka kwa mikono yako. Haleluya. Taka ukiangalia kazi unaoifanya, huduma unaoifanya, unasema hii ni fimbo ya Jehova. Unapoingia kwa hiyo biashara kesho, ingia ukisema hii ni fimbo ya Jehova. Unapoingia kwa shule, ingia ukisema hii ni fimbo ya Jehova, maana maandiko inasema kwa fimbo ya Jehova Mungu ataziangusha mataifa. Mungu atayaangusha mataifa. Shika fimbo ya kuangusha mataifa kupitia hiyo biashara yako ndogo. Mungu atanyamazisha mataifa. Mungu atanyamazisha maadui zako kupitia hiyo huduma ndogo unafanya kanisani. Hiyo ni fimbo ya Jehova. Kupitia hiyo Mungu atanyamazisha mataifa. Mungu atakutoa hapo, hakupandishe juu, ili kwamba watu wajue there is God in heaven. Kutoka kiwango kimoja hadi kingine, kuna mtu Mungu atatoa katika kazi yako ndogo. Hey, mzee, wacha kuchelewa kwa nyumba ukisema hapana, mimi hata kazi yangu ni ndogo, after all naenda kubeba tu watu wa 50-50. Hiyo ni stepping stone. Bila hiyo hauwezi enda mahali kwingine. Huo ni ushuhuda Mungu anatengeneza. Kuna siku watu watakuwa wanakuangalia, wanasema huyu mzee tulimuona juzi akiwa anaendesha pikipiki, huyu mzee tulimuona juzi akiwa kwa kioska, huyu mama tulimuona juzi akiwa anauza sukuma wiki. Hiyo ni fimbo ya Jehova. I want you to hear me. Hiyo ni fimbo ya Jehova. There is something in you that God is going to use to shame your enemies in the mighty name of Jesus. Nataka nikuombee msikilizaji wangu leo, macho yako ifunguke uone ni nini uko nayo.
In the mighty name of the Lord. Inamisha uso wako mahali ulipo. Kama uko karibu na redio yako, unaweza kushika hiyo redio tuamini pamoja, maana mimi ninataka kuamini Mungu. Kilichoko mikono yako Mungu akichukue, Mungu akipanue, Mungu akitie nguvu. Whatever is in your hand, huduma iliyo ndani yako, kazi iliyo ndani yako, whatever is in your hand, watoto walio kwa mikono yako, si Mungu awatumie for your next level in the name of Jesus. Kilicho kwa mikono yako, may God use what is in your hand to take you before kings. For the Bible saying, yeyote ambaye ni mwadilifu kwa kazi yake atasimama mbele ya wafalme. I pray that whatever you are doing will take you before kings in the mighty name of the Lord. Ninakuombea leo msikilizaji wangu ya kwamba kilicho kwa mikono yako Mungu akitumie, Mungu akitumie, Mungu akitumie, Mungu akitumie in the mighty name of the Lord. Mungu akitumie. Huenda ukawa hauna mambo mengi, lakini uko na kinywa cha kutumia leo. Fungua mdomo wako, anza kusema na ujitabirie mwaka huu in the mighty name of Jesus Christ. Tabiria vitu ambavyo havionekani, tabiria vitu ambavyo watu hawajawahi kuziona in the mighty name of Jesus Christ. Na kutangazia, speak with your mouth. Huenda hauna vitu nyingi, but God has given you a rod, na hiyo fimbo iliyo kwa mkono wako ni fimbo ya Jehova kuanzia leo, na kutangazia kupanuka na kutangazia kuongezeka. Panua hema zako in the mighty name of the Lord, maana 2022 God is giving us a double portion in the mighty name of Jesus. Speak to what is dead to come back to life in the mighty name of the Lord, kwa sababu inawezekana. Nimalizia hapa nikisema hii ya kwamba unaweza zungumzia vitu ambazo hazionekani. Nilipeana ushuhuda huu kanisani Jumapili ya dada mmoja niliposema, sema kile ambacho unataka Mungu akufanyie. Mama alikuwa ameenda hospitali na akawa mtoto wake amepita miezi 5, na yule mtoto hajawahi move, hajawahi kucheza kama wanavyosema, na akaambiwa hatuelewi what is happening kwa huyu mtoto, maana mtoto huyu hajawahi kucheza. Na tukiwa kanisani nikasema, in the name of the Lord, whatever has not been working, let it begin to work now. Na yule mama akashika tumbo yake na akaambia mtoto, wewe mtoto, sikia sauti ya mtumishi wa Mungu, na kuanzia leo uanze kucheza. Yule mama si hospitali alirudi, ni hiyo usiku hakupata usingizi kwa sababu mtoto alicheza usiku mzima kwa tumbo. I am saying we are not serving a dead God, we are serving the living God. Kama mtoto aliye kwa tumbo anaweza kusikia sauti ambayo inazungumzwa na microphone, wewe Mungu akutumie na atumie kilicho kwa mikono yako. Mungu atumie fimbo hiyo hakuinue viwango vingine in the mighty name of the Lord. That is your portion in the name of the Lord. Wewe ambaye haujaokoka, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninapokea fimbo ya wokovu, ninapokea fimbo ya msamaha, ya kwamba yote niliyoyafanya nimesamehewa. Ninaenda kwa ujasiri katika jina la Yesu, nimeomba na kuamini. Amen and amen. God bless you. Kuna kitu mikononi mwako.